Huko Washington DC, tukio la kushangaza limetokea ndani kabisa ya bunge la Marekani ambapo mwanajeshi wa zamani alivunja ukimya na kuanzisha vurugu kwa kupinga vita dhidi ya Iran. Mwanajeshi huyo wa zamani wa kikosi cha Marines aliyejulikana kama Brian McGinnis alivamia kikao cha kamati ya jeshi ndani ya bunge la Marekani tarehe 4 Machi 2026 huku akipiga kelele kupinga vita vinavyoendelea dhidi ya Iran. Akiwa amevaa sare za kijeshi, McGinnis alisimama ghafla katikati ya kikao na kupaza sauti akisema, Wamarekani hawataki kupeleka watoto wao kupigana vita kwa ajili ya wengine. Kauli hiyo ilizua taharuki ndani ya ukumbi wa kikao cha Senate, huku maafisa wa usalama wa bunge wakijaribu kumtoa nje kwa nguvu. Lakini McGinnis hakutaka kuondoka kirahisi. Alishikilia fremu ya mlango kwa nguvu ili asiondolewe, jambo lililosababisha purukushani kati yake na polisi wa bunge. Katika tukio hilo la kushtua, Seneta Montana Tim Sheehy aliingilia kati kusaidia maafisa wa usalama kumtoa nje. Wakati wakijaribu kumvuta kwa nguvu, mkono wa McGinnis uliumia vibaya na taarifa zinasema umevunjika katika purukushani hizo. Baadaye alikamatwa na kukabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo kushambulia maafisa kwa kufanya maandamano yasiyoruhusiwa ndani ya bunge. Tukio hilo limezua mjadala mkubwa Marekani wakati nchi hiyo ikiendelea na mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran pamoja na mshirika wake. Kwa baadhi ya watu, McGinnis anaonekana kama shujaa aliyepinga vita. Kwa wengine ni mtu aliyekiuka sheria na kuvuruga utaratibu wa serikali.
Out. No one wants to fight for Israel!
His hand, his hand! Oh, his hand!